Ndugu wananchi wa Halmashauri ya Wilaya ya Babati, tumepokea maelekezo kutoka kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye ni mbunge, na tangazo hili linahusu ulipaji wa kodi ya pango la ardhi, na kinachotakiwa kwa wamiliki wote wa ardhi, tunatakiwa kulipa kodi ya ardhi, na ametoa mwezi mmoja kwamba kodi hii ya pango la ardhi hiyo imelipwa. Na kama tunavyojua kwamba kodi ya ardhi ni kwa mujibu wa sheria fungu namba 33 na sura ile ya 113 ya sheria ya ardhi inataka kila mmiliki wa ardhi aweze kulipia pango. Na sisi ofisi zetu za ardhi zitakuwa wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2 usiku, kwa sababu ni katika kipindi hiki maalum. Kwa hiyo watumishi watakuwepo pale kupokea kodi hizi mpaka saa 2 ya usiku katika ofisi zetu za halmashauri zile za zamani zilizoko pale mjini Babati. Kwa wananchi, naomba tufike pale ili tuweze kulipia kodi hizo za ardhi. Na iwapo uko mbali labda na maeneo ya Babati, lakini unamiliki ardhi katika maeneo ya Babati, vile vile kuna huduma ya kuweza kujihudumia, kuweza kujua makadirio yako kwamba unadaiwa shilingi ngapi. Kwa hiyo utapiga kupitia simu yako *152*00#, na ukishapiga utaenda utachagua moja. Ukishachagua moja, hiyo ni malipo ya serikali, lakini vile vile utaenda utachagua mbili kuweza kupata sasa kodi yako. Lakini wakati huo uwe na namba ile ya kiwanja chako. Kuna namba ambayo huwa inakuwepo pale kwenye hati yako, utaona imeandikwa lot namba labda 1 2 3 4 5. Kwa hiyo namba uwe nayo wakati unataka kuingiza kujua makadirio ya kodi unayodaiwa mpaka kipindi hiki. Kwa hiyo ukishapiga hiyo *152*0*00, utaendelea na mtiririko utakuongoza. Ila kwenye kuchagua mikoa, kwa kuwa sisi tuko nje na Dar es Salaam, Dar es Salaam wamepewa namba 1 na mikoa mingine yote wamepewa namba 2. Kwa hiyo utachagua namba 2 ili kupata eneo lako la ardhi unalomiliki liko wapi. Baada ya kupata hivyo, basi utapata namba ya malipo, kwa maana tunaita control number, ambayo mara nyingi inaanzia na ile 99 na namba nyingine mbele. Kwa hiyo ukipata namba hiyo utahifadhi, kwa maana kuiandika sehemu, ili baadaye unaweza ukafanya malipo hata kwa kutumia simu yako, au ukafika ukaenda benki ukafanya malipo yako, au hata kama una kadi yako ya benki, Mastercard ile, bado unaweza ukafanya malipo kupitia hiyo kadi yako ya benki. Kwa hiyo niombe wananchi, tumepewa siku 30 toka tangazo hili limetoka, na tangazo hili lilitoka tarehe 10 mwezi wa 5. Kwa hiyo tayari tuna siku kadhaa kama 5 zimeshakwisha. Kwa hiyo niwaombe wananchi sana, kila mtu alipe kodi yake, na baada ya hapo, kwa wale ambao watashindwa kulipia kwa wakati, sheria zitachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa umiliki, na vile vile unaweza ukafikishwa mahakamani kwa kudaiwa kodi ya ardhi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tujitokeze kwa wingi kulipa kodi hiyo ya pango la ardhi, ili tusije tukajiingiza katika matatizo hayo ya kufutiwa umiliki au kufikishwa mahakamani ambayo itakuletea usumbufu mkubwa. Kwa hiyo niwaombe sana tufike ofisi za ardhi au tutumie simu zetu tuhakikishe kwamba tunalipa pango la ardhi. Na kama nilivyosema ni kwa mujibu wa sheria, kwa sheria itakubana. Na haya ni masharti ambayo ulipata wakati unamiliki hiyo ardhi. Kwa hiyo tuzingatie masharti hayo kwa kulipa hiyo kodi na kwa wakati. Asanteni sana.